As we mourn this immeasurable loss, we recall with eternal gratitude President Kibaki's patriotic journey in service to his country, which can be traced back to Kenya's fight for liberation. As a university lecturer, a legislator, member of parliament for 5 decades, a cabinet minister, vice president, official leader of the opposition, and finally as the third president of the Republic of Kenya, Emilio Mwai Kibaki was a quintessential patriot whose legacy of civic responsibility will continue to inspire generations of Kenyans long into our future.
Mnamo tarehe 15 mwaka 1931, Rais mstaafu Emilio Mwai Kibaki alizaliwa maeneo ya Kaduyani, kaunti ya Nyeri. Mnamo mwaka 1941 hadi mwaka 1942, mstaafu Kibaki alienda katika shule ya Kaduyai Village. Baadaye mnamo mwaka 1943 alijiunga na shule ya Karima Mission. Mnamo mwaka 1944 hadi mwaka 1946 aliweza kujiunga na shule ya Mathari. Mwaka wa 1947 hadi 1950 mstaafu aliweza kujiunga na shule ya Mang'u High. Baada ya masomo ya shule ya msingi na upili, Rais mstaafu Emilio Mwai Kibaki aliweza kujiunga na chuo kikuu cha Makerere mnamo mwaka 1951 hadi mwaka 1955 alipohitimu na shahada ya degree kwa masuala ya biashara, siasa na historia. Mnamo mwaka 1954 hadi 1955 Rais mstaafu Kibaki alihudumu kama naibu kiongozi wa wanafunzi katika chuo cha Makerere. Mwaka wa 1958 hadi mwaka 1960 alikuwa msaidizi wa mhadhiri katika chuo kikuu cha Makerere. Mwaka wa 1961 aliweza kufunga pingu za maisha kwa kumwoza Lucy Muthoni Kibaki, ambapo alibarikiwa na watoto wanne: Judy, Jimmy, David Kagai na Tony Kithinji. Mwaka wa 1960 Rais mstaafu Mwai Kibaki alijiunga na chama cha KANU baada ya kuacha kazi katika chuo kikuu cha Makerere. Mwaka wa 1963, mwaka ambao taifa la Kenya lilijinasua kutoka katika mikononi mwa wakoloni, Rais mstaafu Kibaki alichaguliwa kama mbunge wa Donholm ambalo sasa ni eneo bunge la Makadara, Nairobi. Mwaka wa 1963 hadi mwaka 1965 alihudumu kama katibu mbunge wa waziri wa fedha kabla ya kuhamishwa na kuwa waziri wa viwanda mnamo mwaka 1965. Baadaye mwaka 1966 akahamishwa kuwa waziri wa fedha.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Daniel Toroitich Arap Moi, na nitaitumikia Kenya kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea katiba ya Kenya kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mnamo mwaka 1974 alichaguliwa tena kama mbunge wa Othaya. Mwaka 1978 Rais mstaafu Kibaki alikuwa makamu wa rais katika serikali ya hayati Mzee Moi, na kutokana na uaminifu na uweledi wake katika masuala ya kibiashara, Rais mstaafu Kibaki alikuwa waziri wa fedha hadi mwaka 1983 alipohamishwa katika wizara ya masuala ya ndani. Mnamo mwaka 1988 aliondolewa kama makamu wa rais na kuwa waziri wa afya, nafasi yake ikichukuliwa na Josephat Karanja aliyehudumu kama makamu wa rais. Mnamo mwaka wa 1991 alijiuzulu kutoka katika chama cha KANU na baadaye kukibuni chama chake cha Democratic Party.
Vivyo hivyo sisi tutajua kwamba tutashinda. Tufuate umoja, tutafute haki. Kenya mpya imeshajengeka, yule imeshajengeka.
Mwaka uliofuata 1992 aligombea urais na kutoka watatu baada ya rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi na Kenneth Matiba waliokuwa nafasi ya kwanza na pili mtawalia. Mwaka wa 1997 alijitoma uwanjani mara ya pili alipogombea urais na kuwa wa pili baada ya rais wa nyakati hizo hayati Mzee Moi. Mwaka wa 1998 alikuwa kiongozi wa upinzani.
Mnamo Oktoba mwaka 2002 aliapishwa kuwa rais wa tatu wa Kenya chini ya muungano wa NARC. Mnamo mwaka 2003 Rais Kibaki alikuwa na wakati mgumu kutokana na kifo cha makamu wake hayati Kijana Wamalwa akiwa angali anaguza majeraha. Mnamo mwaka 2007 Rais Kibaki aliapishwa mara ya pili kama rais, uchaguzi ulioshuhudia ghasia na kupelekea kubuniwa kwa serikali ya nusu mkate.
The Commission therefore declares Honorable Mwai Kibaki as the President of Kenya.
Mwai Kibaki, naapa kwamba nitatenda kazi zangu.
Mnamo Februari tarehe 28 mwaka 2008 alitia saini mkataba wa kugawanya mamlaka na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ulioongozwa na Kofi Annan. Mnamo mwaka 2010 alitia saini katiba ya sasa kuwa sheria mnamo Agosti 21.
Will now wave it to all of us as the fanfare is being played.
Mnamo mwaka 2012 aliondoka baada ya miaka 49 ya huduma kwa umma na kuyakabidhi mamlaka kwa rais wa sasa Uhuru Muigai Kenyatta mnamo mwaka 2013.
I, Uhuru Kenyatta,
In full realization of the high calling.
In full realization of the high calling.
Upanga, hiyo ishara ya kwamba amekuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya. Haya, tumshangilie kwa makofi, shangwe na nderemo.
Miaka chache tu baada ya kustaafu, Rais Kibaki alimpoteza mkewe Lucy Kibaki mnamo mwaka 2016, jambo lililompata kwa mshtuko mkubwa.
Lakini je, ni yapi yatakayosalia katika nyoyo za wengi jina rais wa tatu wa taifa la Kenya Emilio Mwai Kibaki linapotamkwa? Rais mstaafu Mwai Kibaki aliboresha uchumi katika uongozi wake, aliweka elimu ya bure shule za msingi, aliileta katiba mpya inayotumika sasa ya mwaka 2010, aliacha miundo msingi bora, mfano barabara kuu ya Thika, mageuzi magerezani kupitia makamu wake Rais Moody Awori, chanjo kwa watoto dhidi ya kifua kikuu, pooza, pepo punda, ukambi ulionekana kupanda kwa asilimia 83 kutoka asilimia 47 mnamo mwaka wa 2002. Rais mstaafu Mwai Kibaki aliimarisha sekta za nyumba.
Na tangia kifo cha mkewe amekuwa mnyonge na mdhaifu hadi kifo chake. Rais Kibaki amekuwa akielekea miaka 91. Mola ndiye upeana na Mola ndiye hutwaa, jina lake litukuzwe.
Atasalia katika nyoyo za wengi mwenda zake. Rais Kibaki alikuwa rais aliyewajali na kuwabali watu kutoka chini. Je, wewe utamkumbuka Kibaki kwa yepi aliyotenda? Ni makala maalum ulioandaliwa na mwanahabari wako James Eshitemi.